Hodi. Hodi. Sia, sinaongea na wewe. Sasa hizi. Kwa siku hizi umeshakuwa bubu. Au ongei au dharau. Sia. Au kuja hapa nimekosea. Gasa yupo? Gasa yupo?
Oya Gasa, mbona hii hali wewe na G4 siwaelewi?
Hali ipi ambayo izungumzia hapo? Hakuna kuhusu G4, mbona mimi naongea naye tu vizuri. Na sio kuongea naye tu, mimi naongea vizuri. Hata juzi tumetoka kuzungumza tu vizuri. Sasa nashangaa wewe kusema kwamba mimi na G4 tunagombana tuzungumze. Kuzungumza mimi na G4 tunazungumza tu fresh yani. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Unajua mwanangu, rafiki yako unaweza ukacheka naye, kumbe ndo adui yako.
Sasa hapo Jordan unataka kumaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Najua maisha ni fumbo, na hilo fumbo anayelifumbua ni Mungu peke yake.
Ah, ni hivyo tu. Basi sawa. Kama kuna jambo jingine ambalo napaswa tulizungumzie hapa, basi tulizungumzie, tuachane na wewe ya G4.
Hayo maneno niliyokuambia, kuna mengine kadhaa utakuja kuyakumbuka. Ngoja mimi niingie mtaa wakati hapo, kuna hela nafuatilia hapo, kuna mtu nilimpa hela yangu, ngoja niingie hapo, maana hapa mfukoni sina hata 100. Ngoja niingie.
Ah, sawa sawa.
Vizuri Gasa, nimekutana na wewe hapa. Huu mguu umetoka kwenu. Isitoshe nilipofika kwenu nimekutana na dada yako katika mazingira ya kutatanisha. Namsemesha ongei. Sijajua dada yako siku hizi amekuwa bubu. Maana hajazungumza kitu chochote kabisa.
G4. Mambo mengine ni ya kibinadamu. Inabidi ni kuachana nayo tu. Lakini pia na imani ipo siku atapona tu, atazungumza.
Kwa hiyo hizi siku zote hizi tunakutana tunapishana, hata kuniambia kwamba dada yako ni mgonjwa hamna. Kwa nini Gasa?
Hapo naomba radhi kama nimekukwaza. Ni kweli dada yangu alikuwa anaumwa, sikuweza kukupa taarifa kama rafiki yangu. Hivyo naomba unisamehe.
Basi sawa, ngoja nifike huko. Naenda huko. Tutaonana.
Basi sawa, mimi ngoja ni mwali.
Basi sawa.
Lakini kabla yote Dubuli mkuta huyo.
Mama sijamkuta. Nimkuta dada yako ndio yuko pale.
Afadhali nimekuona. Gasa atapatia wapi Gasa?
Gasa tuko naye mtaa wa pili hapo, ndo amesema sasa hivi anaelekea nyumbani.
Nyumbani kwao?
Yeah.
Huu mguu unauona hapa nimetoka nyumbani kwao kule. Namuulizia Gasa na mkuta dada yake amekaa pale yupo kimya tu ananiangalia hivi anatolea macho. Afu uko wao wote kama unadharau eti.
Sasa hapo mimi brother sijajua.
Nakuagiza. Mwambie Gasa namtafuta, aweza akampa mimba mdogo wangu afu akaikataa. Si unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Gasa namtafuta popote alipo pale. Mfikishie hizi taarifa, maana usipomfikishia ama zangu ama zako, wewe na Gasa itakuwa sahani moja.
Haina shida brother. Mimi taarifa zitafika.
Maisha ni fumbo, na fumbo hilo kwa kulifumbua ni Mungu peke yake. Najua unapitia wakati mgumu, wakati unaopitia ni wakati wa maumivu makali kwa upande wako, lakini yote na yote, wakati utafika utakuwa sawa, na imani hiyo kwa Mwenyezi Mungu utapona, japokuwa katika yote mimi ndo msababishi. Hivyo bila kufanya vile, basi tusingetokea yote. Hivyo pia japokuwa mwanzoni nilikuomba msamaha, ila nakuomba tena msamaha. Naomba unisamehe, maana mimi ndio chanzo cha yote yanayokukuta. Mimi ndio chanzo cha yote yanayokusibu kwa sasa. Maumivu tunayopitia, tatizo ni mimi. Ee Mungu wangu, tuwe katika haya majaribu na katika hili janga lilomkuta mdogo wangu, basi aweze kumrudisha jinsi alivyokuwa hapo mwanzo. Nakuomba sana Mungu wangu, mdogo wangu aweze kuwa na hali nzuri kama alivyokuwa nayo mwanzo. Wewe ndio mweza yote.
Hivi nikuulize sasa. Hivi Gasa, toka mmeanza kuwa na mahusiano na Selina, hujawahi kuona changamoto zozote katika mahusiano yenu?
Na toka tumekaa katika mahusiano mimi na Selina, kwa kweli sijawahi kuona changamoto zozote zile kwake, na pia hajawahi kunionyesha dharau zozote zile. Kingine, yani hajawahi kunionyesha tabia yote mbovu, kusema kwamba ana tabia mbovu karibu yangu. Labda sijajua huko mtandao anazungumzia vipi, lakini kwa mimi kutoka nimeishi naye, wewe demu uko fresh, wewe mwanamke tuseme yuko vizuri sana. Labda mtaani wanapomzungumzia, Lakini kwa kuwa mimi nipo nakaa naye mbali, akija nakaa naye, yani akiondoka huku ndo kwenda kukaa sana kwa sijajua kwa namzungumzia vipi. Kwani vipi, kuna tatizo?
Mimi nimekuuliza tu. Sijamaanisha vibaya kwamba kukuuliza kwamba ukoje kimahusiano. Nimeuliza tu.
Ndio hivyo vipi eh? Tuachane na Selina kwanza hapo. Mambo yako yale ya kuchana yale. Yo yo yo, vipi umeenda wapi? Wewe kimya. Na mimi nilikuja pale kijiweni nilikuwa nataka pia vibe mbaya. Kwa hata sasa nilikuwa na kiba mimi kwa sielewi kabisa.
Hamna kwa sasa. Mambo ya kulap sasa hivi nimeacha kidogo. Sijui hata daftari kwanza nimeliweka wapi. Mambo yamekuwa mengi.
Sasa ile mistari uliyoimba siku ile hujaikalili hata upige hata kidogo hapo.
Yaani sina mudi kabisa jamaa wangu, yani nikwambie kitu chochote. Sina mudi.
Leo niko kwenye mood ya kusikiliza. Unajua siku ile ulikuwa unachanika, mimi hata sikuelewi.
Kwa nini kila ninapotaka kufanya jambo langu linashindikana? Leo ilikuwa ni siku ya kwenda kuiangamiza kabisa na kuipatia maumivu familia ya Bizuu. Sea, una bahati, una Mungu wako, ila ipo siku na muda unakuja nitakuangamiza. Hii ahadi itaenda kutimia muda sio mrefu, na haya yote sababu ni kaka yako Gasa anayesababisha unakuwa hivi. Mimi ndo Selina, mimi ndo Selina, mimi ndo Selina.
Mambo ambayo yanaendelea siwezi kuyafumbia macho. Leo nimekutana na kakake Selina. Yaani nilivyomuona kwenye muonekano wake, blaza yule sio mtu.
Sio mtu kivipi?
Yaani yule blaza sio mtu. Yaani nilivyomuona kimuonekano wake, anavyokaa, inaonekana yule blaza ni mtu wa hasira hasira. Kanipa ujumbe, na ujumbe wenyewe ameniambia nikufikishie wewe. Ameniambia ama zao ama zake. Kaniambia nikupe taarifa hiyo. Kwa mwanangu, kaa chonjo mwanangu.
Sasa mimi kakake nimefanya nini?
Haujui ulichomfanya? Si umempa dada yake mimba?
Sasa nataka kama sawa kumpa dada yake mimba, yeye inamhusu nini?
Hayo mimi hayanihusu. Wewe utabaki unajaza hapo mwanangu. Mimi nimekupa taarifa.
Natisha mimi? Nakuuliza, natisha mimi? Najua una mawazo sana yanayosibu moyo wako, na hii yote umeyataka mwenyewe, na una bahati sana, una bahati sana, nina kiumbe chako tumboni mwangu, la sivyo roho yako ingekuwa halali yangu. Na haya matatizo yote wewe ndio umeyasababisha. Ona sasa familia yako inavyoteseka, familia yako inahangaika kwa sababu yako. Ona mdogo wako Sea anavyohangaika wakati kosa sio lake. Kwa nini usifanye maamuzi haya yote yakaisha? Unawaza hapa ujinga usiokuwa na maana wakati maamuzi unao wewe mwenyewe. Sasa kaa ufikirie mara mbili mbili kabla familia yako haijaingia kwenye matatizo mengi zaidi ya hapa, maana yanayoenda kutokea ni makubwa sana zaidi ya hiki. Fikiria mara mbili mbili kuhusu hili jambo. Kwa heri.